Waswahili wanasema huwezi kwenda kwa jirani bila kutokea kwako. Basi leo tumeanza na nyumbani. Nyumbani kumenoga, vijana kama unavyoona, kijana huyu ambaye elimu yake ni ya form 2 lakini anafanya mambo makubwa na anasema ndoto zake. Labda ni kiongozi gani ambaye unatamani yani huyu kiongozi nimtengenezee tu aone yani kazi yangu ninayoifanya ni kazi aina gani?
Mama, mama. Mama, kwa nini nasema mama? Unajua yule ndio raia namba moja. Watu wote tupo chini yake. Kwa tunamwangalia yeye. Nikimtengenezea yule, hao wa chini wote watapitisha mimi, wataniamini 100%. Yani hakuna sehemu ambayo nitapata kipingamizi chochote cha kufanya finishing. Mama Samia namtamani sana popote alipo mama, kama ananiona. Mimi ni kijana Mtanzania, ni hangaika kwa nguvu, kwa jasho langu, kwa hivi nilivyo. Apokee hii, anipe kazi yoyote tu ya finishing, iwe ya nyumba yake, iwe ya mwanae, ya mjukuu, yoyote tu. Bwana, hebu master, hebu nenda katengeneze pale. Nafikiri nitakachokifanya hata amini kama hicho kitu kimetengenezwa kwa Mtanzania ambaye aweza kutengeneza hivyo. Mama, umefikia tu ujumbe tu, atuchukue tu vijana wa Tanzania, atusupport sana. Tunampenda mama yetu yule, ni rais mzuri, ni kama nini sijui niseme, yani ameletwa kama, yani hata upatikanaji wake tunaona jinsi imetokea. Yani ni kisha, yani rais wa Mungu tuseme. Kashushwa tu Tanzania hapa tumepewa na tunaenda vizuri kabisa. Tunashukuru kwa kweli, rais mzuri sana. Mimi namfurahia sana mama.
Kazi iendelee.
Iendelee kila siku. Watu waendelee kutusapoti wa Tanzania, support Finishing Master, kunisapoti mimi, umesapoti Watanzania wenzangu wote ambao niko nao kwenye kazi. Watuone, watuangalie, watupe nafasi, tuonyeshe tulionayo. Nafikiri hicho ndio kikubwa zaidi ambacho mimi naweza kumalizia nao.
Connection yake na mtu wa Uturuki, kununua mashine za bei ghali, kuweza kufanya kazi kubwa, na kikubwa amesema kwamba ana ndoto kubwa ni kumtengenezea nyumba, kuimalizia finishing nyumba ya Mama Samia ili watu waone ubora wake, jinsi ya utendaji wake wa kazi. Ulikuwa nami Bright Masaki.